Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tunapaswa kusimama imara na Simba yetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo wa Jumapili. Eneo moja la mwisho ambalo nimepokea maoni mengi sana kutoka kwa wanasimba, wanasimba wanataka aina moja ya kushangilia. Wengi wamehamasika vibaya vibaya na kile ambacho wamekiona Ahli Tripoli wanakifanya. Nami niseme tu ya kwamba tupo kwenye huo mchakato wa kutengeneza kundi kubwa la watu ambalo wataweza kusimama kwa dakika zote kuimba na kushangilia. Na Faida na kundi lako, tunasisitiza tena, tafuteni nyimbo ambazo watu wanaweza kuzikamata kwa urahisi na wakaziimba kwa urahisi hata moja tu. Sio lazima ziwe nyingi na sio lazima tuimbe kwa dakika zote. Kwa kuanza tupate walau moja. Na utafiti wangu ambao nimeufanya ili tuweze kukamilisha hilo, maana yake tunapaswa kuwa na watu kuanzia 10,000 mpaka 20,000 ambao watakaa sehemu moja na kuimba kwa pamoja na sauti yao ikasikika. Watu 100, watu 200, watu 300 kwa ukubwa wa uwanja Benjamin Mkapa, wakiimba watu hao sauti hazisikiki ng'o. Ili tuweze kutimiza malengo ya uwanja mzima kuimba, lazima watu wasipungue 10,000 waliokaa sehemu moja. Kwa hiyo basi, katika mechi ya Jumapili tunalo eneo letu maalum nyuma ya TV kwa chini. Watu wote wa hamasa na watu wote ambao wanamzuka wa kiboliboli, wanamzuka wa kuimba na kushangilia. Sio yule ambaye ukisimama mbele yake unacheza anakwambia kaa chini unaniziba. Hatutaki watu hao. Nyuma ya TV, nyuma ya gori la kaskazini, lilo ni eneo letu watu wa hamasa la kuimba na kushangilia muda wote. Lakini hatutakiwi kucheza sana. Hapa King Vuvuzela inakuhusu. Staili ya kucheza, hatuwezi kucheza watu wote staili moja uwanjani. Lazima tutapishana tu. Wenzetu wanachofanya, hata mtu ambaye amekaa anaimba akiwa amekaa hapo hapo, sauti inasikika. Wakicheza sana wanachezesha mikono tu, aidha kupiga makofi ama wananyanyua hivi. Sasa basi tunapaswa kwenda katika mtiririko huo. King Faida, tutafutie nyimbo fulani, alafu ni nyimbo ya hamasa, ya kuhamasisha, sio ya kubembeleza, ya kuhamasisha, ili ikipigwa pale watu wahamasike, wanyanyuke, washangilie. Hata kwa dakika 2 inatosha kabisa kuamsha uwanja mzima. Baada hapo watu wanakaa wanaendelea na maisha yao ya kila siku. Hilo naamini limefika. King Faida utalifanyia kazi. Lakini kwenye kuchukua hatua za kuendelea kuboresha eneo la ushangiliaji, wenzetu wa Karume Unstoppable wametununulia ngoma kubwa ambayo itatusaidia kupiga na uwanja mzima ikasikika.
Karume hatari.
Mwenyekiti, leta ngoma hizo. Kwa hiyo Faida, hizi ngoma zako kama wanakwenda kumtoa mwali, kuanzia sasa hatuzitaki tena. Tunataka magoma ya maana, hatutaki madufu. Goma ambao likipigwa uwanja mzima utasikika na watu watafurahia.
Dundo hilo. Kwani ya kumtolea mwali ndani? Watu wameleta dundo. Haiwezekani. Wewe.
Simama eh?
Wewe.
Tajiri, simama bwana. Pokea ngoma hizi.
Ila nyie kuna watu wana balaa hatari. Mnatutafuta bwana. Hebu nini wewe kubwa? Mtu mwingine acheke bwana. Mimi nataka kumshikaji mkubwa. Amen. Kuna
Bwana.
Umelisikia hiyo? Umelisikia? Hatari hiyo balaa yake. Jamani, umeliona hiyo? Ahmed, umelishika vizuri?
Aliko sawa.
Tundo lake liko. Umelisikia? Hatari balaa hii. Sunderland anataka atujaribie naye ngoma ndogo. Ah, njoni njoni. Wapigaji wapo. Njoni, njoni watu wa ngoma mtusaidie. Sogeni hapo, sogeni. Njoo mshike madundo haya tuyasikie. Njoo mshike madundo haya tuyasikie.
Haina kamba hiyo.
Wanaume kama hata kubwa. Hii balaa lingine hili. Hili balaa lingine hili. Sogea hapo neno. Tulisikie. Haya hapo. Hapo hapo. Tunalitesti tu humo. Kwani brass ya jeshi? Manake limetisha. Kamba utazipata testi mtaikwa. Faida twende baba. Naomba nishike hapa. Naomba shika. Shika moja. Ehe. Twende. Ehe.
Asante.
Tutakutana Lupaso Jumapili. Shughuli tumeiona hiyo. After hizi ngoma na shughuli ya mwanangu sijui mtaniazima. Endelea Ahmed baba.
Asante sana. Tukae, tunamalizia. Tushamaliza. Jibi vipi bwana? Nimefurahi kukuona. Karume na watu.
Hatari.
Kwa hiyo bana, magoma jumla tunayo mangapi sasa hizi? 6. Yale mengine bado yana mushkeli yale. Tutashughulikia. Sasa hii tafuta kamba yake, sababu mtu hawezi kubeba hii muda wote asije akashindwa kuzaa baadaye. Tafuta kamba yake. Sawa bana eh? Kesho tunaanza kuyatesti, tunaanza kuyatesti Kibaha.
Kiongozi Kanali ananiambia kumbe ziko 9 jumla.
Ziko 9.
Ziko 9.
Ziko ngapi?
9.
Zote nazitaka uwanjani Jumapili. Lakini tutaangalia uwezekano Jumamosi tufanye rehearsal namna ya kujipanga pale. Kama una shida ya masikio usitufuate. Tunakwenda kupasua ngoma za masikio za watu. Ni muhimu tukaelewana. Tuna ngoma 9, ni hatari. Malaika wanagoma kama hili
Kama hilo kujumlisha itakuwa 12.
12. Tutawaua. Kwa hiyo magoma haya tutaanza kuwa testi, inabidi yakazwe.
Naam, naam.
Yasiliano pa pa pa. Yaliyo yenyewe wenyewe kabisa. Utashirikiana na wataalamu wa kupiga hapo. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, kazi rasmi imeanza. Na wewe K Mziwanda huna kazi yote. Mpeni ngoma moja huyu.
K Mziwanda kazi yake kushika, kashika ngoma.
Mpeni ngoma moja. Kazi yake kukaa tu kwenye gari, tulikuwa tunaenda kwenye masa. Mpeni ngoma naye afanye kazi. Ndugu zanguni, asanteni sana. Kilichobaki sasa ni utekelezaji wa yote ambao tumetangaziana. Kwenda kununua jezi kwa bei ya ofa, kwenda kununua tiketi, na mwisho kabisa tukutane Mpira Pesa kesho saa 3, saa 4 kamili. Asubiriwi mtu. Ile safari yetu ni kama treni ya mwendokasi. Muda ukifika milango imefungwa, safari hatobaki mtu, hatosubiriwa mtu. Ndugu zangu waandishi wa habari, kuna jambo moja nitaliongea lakini off mic. Sawa bana eh?
Msilikodi kwenye yale maandamano yetu, usivae sandals au kanda mbili, waga zinachomoka. Sasa unapiga picha alafu unabidi uirudie, sijui umeelewa eh? Kwa hiyo hakikisheni nakula mdundo. Kama una mdundo unaenda kwa Sunderland hapo, anauza viatu vya bei rahisi tu. Gonga mdundo wako, tukutane kesho kwenye hamasa. Tutaondoka asubuhi, tutarudi usiku. Tutarudi mapema. Amchelewi. Bwana, asanteni sana wana Simba. Wana Simba. Nimesahau kuwapa kauli mbiu ya mchezo wetu na Tripoli. Tuna ubaya ubwela, tuna pumzi ya moto, lakini special kwa ajili ya Al Ahli Tripoli, kauli mbiu yetu inasema tutawakaanga. Na mnajua kitu kinapokaangwa mawili hutokea, aidha kiive au kiungue. Hakuna aliyewahi kukaangwa akatoka mbichi. Kwa hiyo Ahli Tripoli tarehe 22 tunakwenda kumkaanga. Asanteni sana.
Jamani, tiketi zipo, tununue tiketi.